Akomando, eh komando, akomando,
Maisha katika Mungu, maisha katika Mungu, Life in God ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God.
ale komando, ye komando.
Ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God, ambapo tunakuwa na mtumishi Winstone Nyange. Mimi ni Grace Munuo. Lakini kabla hatujamsikiliza mtumishi Winstone Nyange, tuwasikilize wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam tupo mtaa wa Swahili na Mchikichi Branch, au piga simu namba 0768885288. Moshi tupo Old Moshi Road, au piga simu namba 0758 456789. Na irudia namba hii, unaweza ukaandika 0758 456789. Pia Pazia House wanakutangazia nafasi za ajira kwa mtu mwenye fani ya ushonaji ambaye ni mzoefu katika fani hiyo. Pia wanatangaza nafasi ya kazi kwa mtu wa mapokezi, yani receptionist, pamoja na mtu wa masoko, yani marketing. Sifa za muombaji awe na level yoyote, aidha ya certificate, diploma au degree.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House.
Naam, asante sana wahisani wetu ambao ni Pazia House, na moja kwa moja tunamkaribisha mtumishi Winstone Nyange.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku njema ametupa kwa ajili ya kujifunza maneno yake ya uzima. Nichukue nafasi hii kukualika, kukaribisha tuweze kuwa pamoja. Hebu tuombe tunapojifunza neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupa. Asante kwa sababu uko tayari kutufundisha kweli ya neno lako. Shauku ya mioyo yetu, shauku ya fahamu zetu ni kukujua wewe na kuungamanishwa na wewe siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nichukue nafasi hii kwa ajili ya kukualika tena katika kipindi hiki cha Maisha katika Mungu, na tumekuwa na kipindi kilichopita kizuri tukisoma kitabu cha Yakobo ule mlango wa 4, tulisoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, na leo nitatamani tuendelee katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 17. Waraka wa Yakobo mlango wa 4 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 17. Ni shauku ya moyo wangu kwamba tujengwe katika Kristo Yesu. Tumekuwa na mafundisho mbalimbali, tumesikia habari nyingi, tumesikia mafundisho mengi ambayo baadhi ya haya mafundisho hayaleti uzima Mungu ndani mwetu, hayatupi amani, hayatupi furaha, hayatupi tulizo la moyo, bali mengine yao yanatuvuruga, yanatukosesha amani, yanatujengea hofu, yanatujengea wasiwasi, yanatujengea mashaka. Ukiona unajifunza kitu cha kuhusiana na Mungu na unashindwa kuwa na ujasiri, jua kuna shida katika fundisho hilo au kuna changamoto katika jambo hilo. Ni maombi yangu mbele za Mungu kwamba tufike mahali tuitwe na tufanyike wana wa Mungu. Sio tu kuitwa watoto wa Mungu, kwamba wale ambao wanapendwa na Mungu, ila tutambue haki zetu mbele ya Baba yetu ambaye ni Mungu wetu, ambaye ni Muumba wetu. Wakristo wengi wanatupwa huku na huku na huku na mafundisho tofauti tofauti na madanganyo mengi sana ambayo hayamuumbi Kristo kwenye fahamu zao. Ninaomba katika wakati huu au katika kipindi hiki, shauku ya moyo wangu na maombi yangu mbele za Mungu ni sisi tuumbike upya katika Kristo Yesu. Mungu afanyike mwanga, Mungu afanyike njia, Mungu afanyike jibu la changamoto zetu au matatizo yetu, na Mungu afanyike jibu la maombi yetu. Ili Mungu aweze kufanyika hivyo, ni lazima tufike mahali ambapo kweli yake inakaa ndani mwetu, neno lake linakaa ndani mwetu, uzima wake wa kimungu unakaa ndani mwetu, na yale yote tunayoyawaza, tunayoyapanga, tunayoyataka yatokee, yatokee kulingana na mtanza wa kweli ya neno la Mungu, yatokee kulingana na kweli ya neno la Mungu. Ndipo tutakuwa na furaha tele na uzima tele. Tukijifunza habari za Mungu au tukijifunza habari ya maisha, na ikawa Kristo Yesu sio kielelezo, Bwana Yesu sio msingi wa hicho ambacho tunakifanya, itakuwa haifaidi chochote. Nichukue nafasi hii kusoma kitabu cha Yakobo. Kuna habari ambayo nataka tuione pamoja kwamba maisha yetu yasipokuwa na Mungu hayana maana wala hayana thamani. Tukisoma katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi: ndugu, msisingiziane, amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini ukihukumu sheria kuwa mtenda sheria, bali huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Mtoa sheria au mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Huu nani wewe umhukumuye mtu mwingine? Hilo ni swali. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayo kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Kifungu ambacho nimekisoma, Biblia inanionyesha wazi kwamba maisha ya mwanadamu yamejaa kusingiziana, lawama na maneno kama hayo. Lakini jambo la kwanza kwamba unavyolaumu wengine, unavyosingizia wengine, unavyoongea mambo ambayo sio sahihi, unaongea kutoka kwenye uhalali upi? Ndio kitu ambacho Biblia inajaribu kuuliza hapa na kuonyesha hapa. Lakini pia unavyoisingizia sheria au kuihukumu sheria, hauwi mtendaji wa sheria, bali umekuwa hakimu wa hiyo sheria. Biblia hapa naposema Bwana Yesu au Mungu anajaribu kutuonyesha kwamba ukiwa na hukumu au ukiwa na hukumu watu au unahukumu sheria, hauwi mtenda sheria, bali unakuwa ni hakimu wa ile sheria. Anasema mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Wewe nani umhukumuye mtu mwingine? Swala la kuhukumu na kulaumu na kulalamika sio mambo ambayo Mungu anategemea kuyaona kwa Mkristo au kwa muamini. Mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo, mtu ambaye amemuelewa Mungu, mtu ambaye ni mtoto wa Mungu, mtu ambaye ni mwana wa Mungu, Mungu ategemee ndani mwake pawepo na lawama na shutuma na vitu kama hivyo. Ndipo sasa Biblia inasema kwamba endapo tunaishi namna hiyo, sisi ni akina nani au sisi tuna nguvu gani mpaka ya kuweza kuhukumu na kusema mambo kama hayo? Kristo Yesu akiumbika ndani mwako, huwezi kuwa na hizi habari ndani ya fahamu zako au ndani ya moyo wako. Utapata tafsiri nzuri, utapata maana nzuri ya yale ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa mfano, naweza kupa mfano kwamba endapo ametokea mtu, labda wewe ni mama au ni baba au ni kijana, akatokea kijana mwenzako akaanza kutukana, na wewe unampenda Kristo Yesu na mheshimu Mungu, huwezi kuwa unamlaumu kijana au unamtukana na wewe, ila utajua kwamba ndani mwake amejawa na roho mchafu ambaye anampelekea kutukana. Kwa utakuwa huna haja ya kuhukumu wala kusema lolote, ila utamuomba Mungu amuepushe au amuondoe katika hiyo hali ya kupagawa na roho chafu ambao mpaka anampelekea kuwa anatoa maneno ya kashfa au matusi. Sasa na Biblia inasema wazi kwamba haya maisha tunayoyaishi hayako katika uweza wetu wenyewe. Haya maisha tunayoishi, Biblia imeyaweka, uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka. Kwa hiyo inaonekana kwamba Biblia inasema kwamba huwezi kama mwanadamu, mimi kama mimi mwanadamu kama mimi, siwezi sema naenda jiji fulani, naenda mji fulani, nitafanya biashara, nitaendelea, nitafanikiwa. Haya yote Biblia inataka kuonyesha kwamba sisi tukiwa tumeungana na Kristo Yesu, Mungu akiwa ni baba yetu, Mungu akiwa ni kiongozi wetu, ni rahisi sana kusema kwa msaada wa Mungu, kwa neema ya Mungu naweza nikaenda safari, naweza nikaenda kufanya biashara, nikafanya mwaka mmoja, miwili, mitatu na kuendelea. Lakini inapokuwa kwamba kwa nguvu za kibinadamu na kwa uwezo wa kibinadamu unapanga maisha yako kwamba naenda jiji fulani, naenda mji fulani, nitafanya biashara hivi na hivi na hivi. Biblia inasema kwamba sisi maisha yetu ni kama mvuke utokao sasa ukaonekana na baadaye haupo tena. Na ndivyo maisha ya watu wengi yamekuwa, na ndivyo maisha yetu yalivyo, kwamba hapa duniani tuna muda mfupi sana wa kuishi. Tuna muda mfupi sana wa kuishi, kiasi ambacho lazima tujifunze kuzihesabu siku zetu. Ni lazima tujifunze kumheshimu Mungu na kumjua na kumwishia yeye. Yeye ndiye ametuumba, yeye ndiye anayetujua jana yetu, yeye ndiye anajua kesho yetu itakuwaje. Na kama tusipoungamanishwa na yeye, hatuna kesho yenye thamani. Lakini wewe ukiwa umeunganishwa na Kristo Yesu, utayajua yale yakupasayo kuyatenda, nao utayatenda kwa faida. Kipindi kiliyopita nilisema kwamba kuna watu wengi ambao wanapambana, wanafanya kazi, wanafanya biashara kwa nguvu na kwa jitihada sana, ili wajenge nyumba nzuri, ili wanunue magari mazuri. Ni jambo jema ukifanya hivyo. Je, baada ya haya maisha umejiandaa maisha yako yatakuwaje? Ni jambo gani ambalo unafanya ambalo linayapa maisha yako thamani? Mimi nimeangalia katika dunia tunayoishi au katika ulimwengu huu wenye changamoto mbalimbali, endapo wewe ni Mkristo au ukawa kama sio Mkristo, ukaamua kubadilika maisha yako kuungamanishwa na Kristo Yesu, kama wewe sio Mkristo, ukaishi sawa na Kristo anavyotaka uishi, sawa na kweli neno lake, maisha yako kila siku yatakuwa na thamani na utayafurahia na yatakuwa maisha bora na yenye kuvuta wengi kwa Kristo Yesu. Na ikiwa wewe ni Mkristo na unaishi holela holela, hauna mpangilio wa maisha yako, hauna nafasi ya kumpa Yesu Kristo nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, utakuwa unaishi maisha ya hasara. Utapanga mipango mingi, utaifanya mipango mingi, itaishia kukudisappoint, itaishia kukuvunja moyo. Utasaidia watu wengi, wataishia kukuvunja moyo. Utafanya biashara, utapata faida kubwa, lakini mwisho hii biashara itakuvunja moyo sababu itafilisika au utakufa, na wale ambao utawaachia kama thamana hawatakuwa wanajua thamani yake. Ina maana utakuwa umefanya kazi yote ambayo umefanya kwa miaka yote, halafu watu fulani wawili au watatu wanakuja wanaichezea, inaisha basi. Sasa nguvu zako zote ulifanya kwa ajili ya biashara ili nini kitokee? Jioni ya leo au siku ya leo ningetoa nafasi ya wewe kujiuliza na kuangalia, je, maisha yako yataendelea kuishi namna gani? Ulikuja duniani kufanya kitu gani? Ni swali la msingi sana. Kwa nini umekuja juu ya uso wa nchi? Kuna mpango maalum ambao Mungu ameuumba na ameupanga kwa ajili yako. Mpango huu ni mpango gani? Ni wewe kuungamanishwa na Kristo Yesu. Ni wewe kuishi maisha ambayo yatakuwa na thamani. Biblia katika Yakobo mlango wa 4 mstari wa 15, Biblia inasema, badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu, kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Hayo unajisifu nitafanya biashara, na unajisifu nitaenda hivi, nitafanya hivi, na wakati uhai ulionao sio mali yako. Uhai ulionayo, akili ulizonazo, ufahamu mwema ulionao ni Mungu amekusaidia kuwa navyo vyote hivyo. Kwa nini usifike mahali shuka kwake na kumwambia, Baba, Bwana Yesu, Mungu, nimetambua pasipo wewe siwezi lolote. Pasipo msaada wako, pasipo neema yako, pasipo fadhili zako, mimi ni kama mvuke. Katika kitabu cha tumesoma waraka wa Yakobo, huo mlango wa 4 mstari wa 14, Biblia inasema, lakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni kama mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Kama sisi ni kama mvuke uonekanao kwa kitambo na kisha unatoweka, kwa nini tusijifunze asili yetu ni nini? Mungu alituumba kwa sababu zipi? Mungu ana mpango gani na wewe? Kwa nini uishi maisha ya hasara na baadaye unatoweka? Hapa juu ya uso wa nchi, mtu ambaye anaishi miaka mingi kwa sasa anaishi miaka 120. Miaka 120 anaishi juu ya uso wa nchi. Watu wengi ambao wanaongea nao sasa hivi walioko sehemu mbalimbali, labda wana umri fulani, mwingine ana miaka 50, mwingine miaka 60, mwingine miaka 70, lakini bado ndani mwako unaona bado ni mjanja, unajiona bado unaweza mambo ambayo Huyawezi. Kwani usifike mahali ukamwambia Bwana Yesu, pokea maisha yangu? Au inawezekana ni kijana una miaka 15 au miaka 12 au miaka 25 au miaka 35. Ni jambo gani hasa ambalo linakuvutia kuendelea kushikamana nalo na kuacha kuwa na ushirika mzuri na Mungu? Mimi tangia nimekuwa kijana na naendelea kukua, sijaona siku ambayo mimi maisha ni mema nje na Kristo Yesu. Ukiwa pamoja na Kristo, ukiungamanisha pamoja na Kristo Yesu, maisha yako yanakuwa mepesi, maisha yako yanakuwa marahisi. Maswali mengi yanatokea katika maisha, changamoto nyingi zinatokea katika maisha, unakuta una majibu ya haya ambayo yanatokea. Na hata kama una majibu ya mambo ambayo yanatokea, Mungu anakupa raha, Mungu anakupa pumziko, Mungu anakupa utulivu wa akili, Mungu anakupa utulivu wa ufahamu, na unaishi maisha ambayo yanapendeza. Hata watu ambao wanakuzunguka wanaona, wanavutiwa na maisha ambayo unayaishi. Kwa sababu gani? Una amani, una utulivu, una furaha. Na ukishungamanisha na Kristo Yesu, ukiwa na ushirika mzuri na Yesu, hata kama una fedha utakuwa na furaha na amani. Hata kama utakuwa na fedha nyingi sana, utakuwa na furaha na amani. Hata kama una chakula, utakuwa na furaha na amani. Hata kama utakuwa na chakula tele, utakuwa na furaha na amani. Lakini kuna watu ambao wana hela nyingi sana, hawana amani, hawana furaha. Hawana chakula, hawana amani, hawana furaha. Wana chakula kingi sana, hawana amani, hawana furaha. Haya ni maisha yao unashindwa kuyatafsiri. Kwani usifike mahali ukampa Yesu Kristo maisha yako ili maisha yako yaweze kuwa na tafsiri sahihi? Wewe utakuwa na furaha, utakuwa na amani, utakuwa na ushindi tele. Sio kwa sababu una vitu vya kuonekana, sio kwa sababu una material things, no, kwa sababu Kristo Yesu ndiye mambo yote katika maisha yako. Utakuwa unaishi maisha yenye furaha na amani, sio kwa sababu ya utajiri ulionao, sio kwa sababu ya mali ulizonazo, sio kwa sababu ya mapungufu ulionayo. Hapana, Mungu aliyekuumba umekubali aongoze maisha yako. Kweli ya neno la Mungu umekubali iwe ndio standard ya maisha yako, iwe ndio kiwango cha wewe kuongea, kuwaza, kufikiri, kuenenda. Neno la Mungu ndio limeamua kuwa, umeamua liwe dira yako. Neno la Mungu ndio limeamua iwe mwanga wako. Neno la Mungu umeamua ndio ile taa katika maisha yako na ambayo inakuongoza. Nichukue nafasi hii kukuambia hapo ulipo, usichelewe, muda bado ungalimo. Badilisha fikra zako, badilisha mawazo yako, mgeukie Kristo Yesu. Badilika, acha habari za ajabu, acha habari ambazo hazitakupa uhai, hazikupi amani, hazikupi furaha. Na furaha ya kweli hutopewa na fedha. Furaha ya kweli hautapewa na mavazi. Furaha ya kweli hautapewa na chochote kile kitu ambacho unaweza kukisema. Furaha ya kweli inatoka kwa Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Amani ya kweli, pendo la kweli linatoka kwa Mungu muumbaji, ambaye ndiye asili yake ni pendo, asili yake ni furaha, asili yake ni amani na utulivu, asili yake ni mfalme wa wafalme, asili yake ni mshindi, hajawahi kushindwa. Kwa nini unajiungamanisha na vitu ambavyo vishawahi kushindwa? Kwa nini unang'ang'ania mambo ambayo ni mapooza, mambo ambayo hayatafaa? Kwa nini unachukua muda wako mwingi kupoteza kuungamana na watu ambao wataharibu kesho yako? Chukua muda wako mwingi kuungamanisha na Kristo Yesu. Biblia inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Unajua kabisa kwamba ya kupasa umpende Kristo, ya kupasa umuishie yeye, ya kupasa umwabudu yeye, na wewe ufanye hivyo, kwako inahesabiwa kuwa dhambi. Lakini ikiwa unayajua hayo ya kupasa kutenda, nawe ukayatenda, unakuwa mtakatifu wa Kristo Yesu, unakuwa mwana wa pendo la Mungu, unakuwa mtu ambaye Mungu anasema duniani ninao watu ambao wananipenda, wananiamini, wananiabudu, nami nitaendelea kuhusiana nao, nami nitaendelea kuwa baba yao, nami nitaendelea kuwa Mungu wao, nami nafurahishwa na maisha yao wanayoyaishi. Kwa sababu gani? Wewe umekubali kuongozwa na Mungu, kuongozwa na nguvu za Mungu, kuongozwa na fadhila na heri za Mungu. Mungu akuwezeshe, Mungu abadilishe fikra zako, Mungu akubariki, akubadilishe hapo ulipo, ili Kristo Yesu ukubali Kristo Yesu aingie ndani mwako, afanye makao, na makao yake atakayofanya yatatuliza moyo wako, yatatuliza maisha yako, utafanya mambo katika hali ya faida.
Biblia inasema wazi kwamba unapanga, nitaenda mji huu, nitaenda sehemu hii kwa ajili ya biashara. Ukishaenda kwenye sehemu kufanya biashara, biashara ikafanikiwa sana, kwa kama mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ikawa haupo tena. Hao ndugu zako wakapata tatizo kule, akawa hawapo tena. Zile biashara ameenda kule kuzifanya, hakuna mtu mwingine anazijua alienda kufanya kitu gani kule. Jamaa zake, rafiki zake, ndugu zake hawajui alienda kufanya nini kule kwa miaka yao yote, hata kama ni miaka 10. Unakuja nyumbani unarudishwa kama sasa huna msaada tena, umeugua au umeshafariki, na ndugu zako wanashangaa, wanasema huyu ndugu yetu alipotea, ndugu yetu aliondoka kwenda jiji fulani na kurudi tena. Zaidi tumerudishiwa mwili ambao tayari huyu hapa ni marehemu, asharudishwa. Ina faida gani? Lakini ukiwa na Mungu ndani ya fahamu zako, hakuna mambo ambayo utayafanya kwa siri. Hautasababisha mauti zitokee, utasababisha uzima baada ya uzima. Yale ambayo unayafanya, yale ambayo unaenda kwayo, utakuwa wazi kuyasema kwa ndugu zako, kwa jamaa zako. Na hata kama ikitokea kwamba umefariki au umeondoka katika maisha haya, kuna inheritance, kuna watu ambao watakuwa wamewachia urithi ulio mwema. Tusifanye maisha ambayo hayampendezi Mungu. Tufanye maisha ambayo yatakuwa ni maisha yenye ushuhuda. Leo umeondoka katika dunia hii au juu ya uso wa nchi, ondoka kwa faida. Watu waseme yule kijana alitufundisha kweli ya Mungu, yule kijana alikuwa kijana mtakatifu, yule kijana au yule binti alikuwa binti ambaye amejawa na nguvu za Mungu. Huyu mama alikuwa ni mama ambaye ana ushuhuda wa Yesu Kristo, alimpenda Mungu. Huyu mama aliwafundisha mabinti habari za kumpenda Mungu, aliwafundisha vijana habari za kumpenda Mungu. Ikiwa ni baba, sema huyu baba alikuwa baba ambaye amejaa hekima, amejaa maarifa, amejaa ufahamu mwema ambao unatokana na Kristo Yesu. Ifike mahali watu wanavyohata, unapofika mwisho wa maisha yako, unavyoenda kuagwa, kama ni sehemu ambayo unaenda kuagwa ajili ya kuzikwa, watu watoe sifa zilizo njema vile ambavyo umetumika sawasawa kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu. Leo hii tunakutana na watu wengi ambao wanafariki, inakuwa ni hasara. Ama cha maana alichofanya kwenye ufalme wa Mungu. Mungu alikuleta ili ufanye nini? Alikuleta duniani ili uishi, ili ule, ili unywe kama mnyama? Hapana, hayo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwako wewe ambao unasikia kipindi hiki ni wewe kuishi kama mtoto wa Mungu, ni wewe kuishi kama mwana wa pendo la Mungu, ni wewe kuishi sawasawa na kanuni za neno la Mungu, ni wewe kuishi ukitangaza fadhili za Mungu ambaye amekupa pumzi, ambaye amekupa uhai. Huo uhai ulio nao, huu uhai nilio nao, maisha haya nilio nayo, afya hii niliyo nayo, haitokani na nguvu zangu mwenyewe. Hii vyote vinatokana na Mungu. Amenipa nafasi niweze kumtumikia, amenipa nafasi niweze kusema habari za ufalme wake, amenipa nafasi niweze kuhubiri habari njema inayoleta uzima kwenye fahamu za watu, inaleta uzima kwenye maisha ya watu, inaleta uzima kwenye biashara za watu, inaleta uzima kwenye kila kitu cha maisha yetu. Cha msingi na cha kwanza ni kwamba kwanza ufalme wa Mungu na haki yake vipatikane katika maisha yetu na katika fahamu zetu. Haya mengine tunayoyafanya yote yataleta uzima, yataleta matumaini mema, yataleta mwanga tele. Nichukue nafasi hii kukuambia kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema na Mungu ana mpango mzuri na wewe. Ni wewe ufike mahali useme sasa niko tayari kuongoza na wewe. Na niseme jambo hili kwamba Mungu sio dikteta wala Mungu sio shetani, hata kulazimisha kuhusiana naye, hata kubembeleza kuhusiana naye. Atakwambia yale yaliyo ya kweli na wewe utaamua kuyafuata au utakataa kuyafuata. Na kama utayakataa, Mungu hatokulazimisha. Ndio maana leo unaona watu wengi waliamua kuokoka, wakamfuata Yesu, wamefika mahali wakaona haina maana tena, haina haja tena, mimi naweza nikaishi maisha yangu bila Yesu, mimi naweza nikaishi maisha yangu ninavyotaka kuishi. Lakini haijalishi unawaza nini au unafanya nini au unawazaje habari za Mungu, Mungu atabaki kuwa yeye yule jana na leo na hata milele. Hatabadilika. Ukitaka kuhusiana naye, yuko tayari kukubadilisha maisha yako. Usipotaka kuhusiana naye, hawezi kukulazimisha kuhusiana naye. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mtakatifu. Hataweza kuacha utakatifu, hataweza kuacha utakatifu aje kuishi kwenye uozo na dhambi na mauti na umauti ili akusaidie wewe. Atakuita, Ubadilike, ubadilishe fahamu zako, ubadilishe fikra zako, umwelekee yeye. Ukikubali kumwelekea yeye, utakuwa umechagua fungu lililo jema, utakuwa umepata kitu kilicho cha thamani, na Mungu atakuwa mwaminifu kwako kwa ajili ya kukubariki, kwa ajili ya kukuwezesha kuishi sawasawa na mapenzi na makusudio yake. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya msikilizaji wa kipindi hiki. Badilisha fikra zake, badilisha fahamu zake, msaidia kujua wewe ulivyo na siri, ulivyo na uweza, ulivyo na mamlaka ya kuweza kubadilisha fahamu zake. Badilisha, tunakemea, tunaharibu kila fikra, kila maarifa, kila aina ya elimu ambaye inajinua kinyume na elimu yako katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya kila mtu ambaye ana udhaifu katika mwili wake, Mungu wa rehema, ukapate kumponya katika jina la Yesu Kristo. Pitisha uponyaji kwenye miili yao, Mungu wa rehema, ili wakugeukie wewe, wakujua wewe ni Mungu wa kweli, unaweza kuwaokoa, unaweza kuwasaidia katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Naam, tumshukuru sana mtumishi Winstone Nyange kwa kuendelea kutufundisha namna ya kuhusiana na Mungu, lakini pia tuwashukuru wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House. Kwa mawasiliano kuhusu mafundisho ya vipindi hivi vya maisha katika Mungu, tafadhali piga simu nambari 0754 0423 65, 0754 0423 65. Mimi ni Grace Munuo, asante kwa kuwa nasi. Usikose kuwa nasi katika kipindi kijacho.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam tupo mtaa wa Swahili na Mchikichi Branch, au piga simu namba 0768 88 52 88. Moshi tupo Old Moshi Road, au piga simu namba 0758 45 67 89. Na irudia namba hii, unaweza ukaandika 0758 456789. Pia Pazia House wanakutangazia nafasi za ajira kwa mtu mwenye fani ya ushonaji ambaye ni mzoefu katika fani hiyo. Pia wanatangaza nafasi ya kazi kwa mtu wa mapokezi, yaani receptionist, pamoja na mtu wa masoko, yaani marketing. Sifa za muombaji: awe na level yoyote, aidha ya certificate, diploma au degree.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House, na Pazia House, na Pazia House, na Pazia.